بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Tunaendelea na mlango wa 51 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي، ambao ni babu raja, mlango wa kuwa na matarajio. Huenda leo majlisi yetu ikaanzia kwenye hadithi ya 426. قال عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وآله وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. فقلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anasimulia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, anasema kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala himar, nilikuwa nyuma ya mtume tukiwa tumepanda juu ya punda, punda mmoja. Bwana mtume ndiye anayemwendesha huyo punda, na Muadh ibn Jabal kapewa lifti na mtume, yuko nyuma ya mtume. وهذا يدل على تواضع النبي صلى الله عليه وآله وسلم, na hii inaonyesha jinsi gani bwana mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa mnyenyekevu, alikuwa na tawadhu. Yeye ni mtume wa Allah, lakini amepanda punda alafu akampa lifti akamweka nyuma yake Muadh ibn Jabal. Lakini vile vile inaonyesha jinsi gani bwana mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawapenda masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ya Muadh, ewe Muadh, hal tadri ma haqqu Allahi ala ibadihi, je, unajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja wake? Ni ipi haki ya Allah juu ya waja wake, yani kile ambacho waja wanatakiwa wamfanyie Allah. Wama haqqu al-ibadi ala Allah, na je unajua ni ipi haki ya waja juu ya Allah, kile ambacho Allah ameahidi kuwafanyia waja wake. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadhi anasema nikasema Allah na mtumewe tu ndio wajuao, bimaana la adri fa akhbirni, mimi sijui, hivyo basi nijuze. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, hakika haki ya Allah juu ya waja, kile ambacho waja wanatakiwa wamfanyie Allah, an ya'buduhu, ni wamwabudu yeye peke yake, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Hii ndiyo haki ya Allah kwa waja wake. Hiki ndicho ambacho waja wanatakiwa wamfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu wala wasimshirikishe na chochote. Fa hiyo fadhukira a'zamu matlub wa huwa at-tauhid. Hapa likatajwa lengo kubwa linalotakiwa lifanywe na mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nalo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Kwa hiyo ahadi ya tauhidi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aliichukua kwa waja wake wakiwa bado hawajaja juu ya mgongo wa ardhi, aliwatoa kwenye mgongo wa baba yao Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa atamu taslim. Hakika amefaulu yule ambaye atajipamba na tauhid na amekula khasara yule ambaye ataikosa tauhid. Na tutaona kwenye hadithi zinazokuja, yani mja afanye anachofanya katika mambo ya kheri, lakini kama hana la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, basi yaum alqiyama hawezi kusalimika na adhabu ya moto. Lakini upande wa pili, mja anapokuwa na la ilaha illa Allah mukhlisan biha min qalbihi, Hata kama ataingia motoni, iko siku kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hii la ilaha illa Allah aliyokuwa nayo, Allah atatoa amri, akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habati khardalin min iman. Qala wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah, yani kile ambacho Allah ameahidi kuwafanyia waja wake ikiwa watatekeleza wajibu wao wa tauhid. Qala alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kuwa Allah asimwadhibu yule ambaye hajawahi mshirikisha au hamshirikishi kwa chochote. Maanahu ukiwa na tauhid, Allah ameahidi atakuepusha na adhabu ya moto. Kwa hiyo kikubwa kinachohitajika kwako ni tauhid ili usalimike na adhabu. Faqultu, Muadh ibn Jabal anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, afala ubashiru annasa, vipi nisiwabashirie watu juu ya habari njema hii kwamba kumbe ili usalimike na moto kinachohitajika ni tauhidi tu. Afala ubashiru nnas, je nisiwabashirie watu, nisiwape watu habari njema? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, la tubashirhum fayattakilu, usiwabashirie habari hii wasije wakabweteka wakaacha kufanya matendo. Na waliokusudiwa hapa ni wale ambao wanaweza wakaelewa hivyo kwamba ala, kumbe ukiwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tosha, hata ukifanya madhambi mengine, hata ukifanya maasi wewe huadhibiwi. Kuna watu huenda wakaamini hivyo. Kwa hiyo watu wa aina hiyo Muadhi akawaambia la tubashirhum, lakini wale alulama ambao wanajua la ilaha illa Allah ina funguo zake, la ilaha illa Allah ina mambo yake yanatakiwa yafanywe na mengine yaachwe ili iweze kustawi na kukamilika. Hawawezi kubweteka kwamba tukisema la ilaha illa Allah hakuna kuswali, hakuna kufunga. Wanajua ili la ilaha illa Allah iwe imekamilika ni pamoja na kuyafanya yote tuliyoamrishwa na kuyaacha yote tuliyokatazwa. Kwa hiyo kauluhu alayhi salatu wassalam, la tubashirhum fayattakilu, usiwabashirie, usiwape habari hiyo njema wasije wakabweteka. Wanasema ahlul ilmi, wanakusudiwa watu wale ambao huenda hii habari wakaielewa vibaya na wakabweteka. Lakini kama aslafna, Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu alikuja kuyasimulia haya taathuman ay khashyata alwuqu'i fi alithmi bisababi kitmani alilmi. Hii hadithi imetufikia ile hali aliambiwa asiwaambie watu, kwa sababu mwisho wa maisha yake ilibidi aihadithie kwa kuogopa madhambi ya kuficha elimu. Idhan iwe itakavyokuwa, hadithi ipo katika mlango wa arraja, ni kuendelea kutiwa matumaini na matarajio kwamba muradi mkubwa mwanadamu anaotakiwa kuwa nao ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hakika anayekuwa na tauhid itakuwa ni sababu ya kusalimika na majanga na matatizo mengi, ikiwemo kuokolewa na adhabu ya moto, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qala an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فذلك قوله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. متفق عليه. Anaipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Anayesimulia ni Bara ibn Azib, radhi za Allah zimfikie, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, almuslimu, Muislamu, idha suila fil qabri, anapoulizwa maswali kaburini. Hakika maswali ya kaburini ni haki na imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba mtu anapozikwa anajiwa na malaika wawili, Munkarun wa Nakir, wanamkalisha alafu wanamuuliza baadhi ya maswali kama vile man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul. Na ni yale maswali ambayo baadhi ya wale walioitenga haki hufundishana baada ya kuwa mtu tayari ameshazikwa, wenyewe wanaita talakini. Ile sio talakini, ni kitu kingine. Talakini ni kumtamkisha maiti yule ambaye anatoka na roho aseme la ilaha illa Allah kwa kumwambia qul la ilaha illa Allah, kama tulivyosoma kwenye ahkamul janaizi wa bid'aha. Almuslimu idha suila fil qabr, muislamu anapoulizwa Ndani ya kaburi, yashhadu an la ilaha illa Allah, kuhusiana na dini yake na imani yake Mola wake, atakiri na kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Ni maneno mafupi, lakini kuyajibu yanahitajia taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili iwe sahali kwa Muislamu kuyajibu haya, anatakiwa ayaishi haya maneno, anatakiwa ayaishi katika maisha yake ya dunia. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, yanatakiwa yawe ndiyo maisha yake, hasa Allah akamfanyia sahali kulijibu. Fadhalika qawluhu ta'ala, na hii ndiyo maana ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah huwathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit, huwapa taufiki ya kuzungumza kauli ya sawa fil hayati dunya, hapa duniani, wa fil akhirah, lakini vile vile kesho akhira. Na maisha ya akhira yanaanzia kwenye barzakh. Maana hadha alkalam kwamba waumini wanadumu katika kuifanyia kazi la ilaha illa Allah, na Allah anawapa taufiki na thabati katika maisha yao ya duniani, lakini vile vile katika maisha yao ya akhira kuanzia kaburini, Allah anawapa taufiki kuweza kujibu maswali watakayoulizwa, ikiwemo pamoja na kukiri shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Hapa kuna matarajio ya namna gani? Matarajio ni kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, ukidumu katika maisha ya kalimati tauhid, Allah anakufanyia sahali uweze kupita vizuri katika maisha ya barzakh na hatimaye ufaulu mtihani ambao kila mmoja mtihani huo unamsubiri. Kwa hiyo ni matarajio ambayo tunapewa kwamba ikiwa utaishi hivi, Allah atakufanyia hivi. Endelea kung'ang'ania hapo kwenye kalimatu tauhid. قال وعن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الكافر إذا عمل حسنة أطعم بها طعمة من الدنيا، وأما المؤمن فإن الله تعالى يدخر له حسناته في الآخرة ويعقبه رزقا في الدنيا على طاعته. وفي رواية إن الله لا يظلم مؤمنا حسنة يعطى بها في الدنيا ويجزى بها في الآخرة، وأما الكافر فيطعم بحسنات ما عمل لله تعالى في الدنيا حتى إذا أفضى إلى الآخرة لم يكن له حسنة يجزى بها. رواه مسلم. Hadithi hii inabainisha msingi mkubwa sana katika kanuni na utaratibu wa malipo yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasimulia Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, innal kafira, hakika kafiri, wa huwa man laysa bi muslimin, na kafiri hapa ni yule ambaye si Muislamu, sawa ana dini nyingine au hana dini, madamu si Muislamu huyo ni kafiri tu. Innal kafira, hakika kafiri, idha amila hasanatan, akifanya jambo jema, mfano wa kuwajali nduguze ni jambo jema hilo. Ut'ima biha tu'matan min ad-dunya, hulishwa cha kulishwa katika hii dunia. Maana yake hulipwa malipo yake hapa hapa duniani. Kama Allah atamkunjulia riziki, atamjalia vitu vingine katika yale mambo ya kidunia. Wa amma almu'min, ama mu'min, fa inna Allah ta'ala yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea, atamlindia malipo yake mema ili aje amlipe akhira, siku ya malipo. Wa yu'qibuhu rizqan fi dunya ala ta'atihi, na hapa duniani Allah atampa badala ya riziki njema kwa ajili ya taa yake. Bimaana almu'min idha amila hasana yujza fi dunya wal akhirah, mu'min anapotenda jema malipo yake yanaanzia hapa duniani, lakini akhira pia ndo anakwenda kukutana na kifurushi kile cha maana. Qala Allah ta'ala man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Aina hadha? Fil akhirah. Kwa hiyo Allah ameahidi malipo mara mbili.
Na ndiyo maana ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mu'min anapotenda khairi, Allah humwekea hakiba ya malipo yake siku ya Kiyama atakwenda kuyapata, lakini vile vile hapa duniani hamuachi kapa. Lakini alkafir akifanya jambo jema, saidia labda watoto yatima, anaweza akaja hapa akawaletea mbuzi kwa mfano, Kaja kafiri tu mmoja, jamani, ng'ombe yangu hii sadaqa. Hiyo ng'ombe tunachukua, kula supu, nyama, sawa sawa. Yeye kama kafanya hiyo kheri, Allah anaweza kumlipa katika hii dunia, akamkunjulia riziki yake, labda afya kwa familia yake na mfano hayo. Lakini siku ya Kiyama khalas, laysa lahu min al-ajri shay. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, inna Allah la yadhlimu mu'minan hasanatan, hakika Allah hamdhulumu mu'min kwa jema alilolifanya. Yuta biha fi dunya, malipo yake ataanza kupewa hapa duniani. Wa yujza biha fil akhirah, na atapata jazaa kamilifu vile vile siku ya Kiyama. Thumma tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, kisha mtalipwa kwa ukamilifu malipo yenu siku ya Kiyama. Bimaana kuna sehemu utapata katika malipo fi hadhihi dunya, lakini siku ya Kiyama utapata sasa ukamilifu wa kile kilichosalia. Wa amma alkafiru, ama kafiri, fayut'amu bihasanati ma amila lillahi ta'ala fi dunya, atalishwa, ataruzukiwa kwa mema aliyoyafanya kwa ajili ya Allah hapa duniani. Hata idha afdha ila al-akhirah, mpaka ikifika safari yake ya akhira kuelekea kwa Allah subhanahu, lam yakun lahu hasanatun yujza biha, hata kuwa tena na jema ambalo atastahiki malipo mema. Kila kitu atamaliziwa hapa hapa duniani. Huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya khairi hata kama una roho mbaya, Allah hakunyimi malipo ya hiyo khairi. Ukifanya khairi hata kama huna imani ya sawa, Allah hakunyimi kabisa hayo malipo. Utaratibu tu, kama imani yako si imani ya kwenda kulipwa siku ya Kiyama, basi kila kitu utamaliziwa fi hadhihi dunya. Lakini kama imani yako ni imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal imanu bil yawmil akhir, Allah ataanza kukulipa fi dunya na atakwenda kukumalizia ujira mkubwa yaum alqiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayanyooshe maisha yetu ya duniani, lakini vile vile atujalie miongoni mwa wale ambao watakwenda kupata radhi zake, hatimaye kuingia kwenye firdausi al-a'la. Qulu amin. Qala wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mathalu as-salawati al-khams kamathali nahrin jarin ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, rawahu Muslim. Qala al-ghamru al-kathir. Hadithi hii ni mashhur, inasimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, mathalu salawati al-khams, mfano wa swala tano, kamathali nahrin jarin ghamrin, ni mfano wa mto wenye maji mingi ambao yanatiririka. Qala al-ghamru al-kathir, kamathali nahrin jarin ghamrin, ni mfano wa mto unaotiririka wenye maji mingi. Ala babi ahadikum, tena mto huo unatiririka na kutembea mbele ya mlango wa mmoja wenu. Akifungua tu mlango wa nyumba yake, mbele pale kuna swimming pool, lakini maji yake yanatembea, sio maji yaliyotuaa. Yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, kila siku huyo mtu anaoga mara tano kwenye huo mto unaopita mbele ya nyumba yake, kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine. Je, katika mwili wake kutabaki nongo? Wakasema masahaba, hapabaki nongo. Bwana Mtume akasema huo ndio mfano wa swala tano. Bimaana katika yale ambayo yanamsafisha mtu kutokana na madhambi ni pamoja na swala tano. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Yule ambaye anaswali swala iliyokamilika, hakika maovu na machafu kwake itakuwa shubiri. Lakini sual huwa tunaswali 5 marat, hizi swala za faradhi na wengine tunaongeza pia swala za sunna, lakini bado tu umemaliza kuswali umetoka unakwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Ile inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar imeenda wapi?
Taban inapokuwa unaswali lakini bado una mauzauza, maanahu swala yako ndiyo ina matatizo. Sawa sawa, cha kukaguliwa ni swala. Je, unaswali swala yenye akili, yenye khushu' na unyenyekevu, au ukiingia ndani ya swala ndo unaanza kutoka kwenye swala? Yani kuna wengine akishawahi takbiratul ihram ma'a al-imam, oho, akili yake inarudi msikitini wakati wa kutoa salamu, ile Allahu akbar, ameshatoka yuko kwenye room kule, piga mahesabu pale, nimeweka hiki nikaweka kile, mara katoka akili imeenda huko jikoni, pakoje, nifanyaje, mara akili imetoka imeenda dukani huko inafikiria mandazi, anarudi ile assalamu alaikum wa rahmatullah, naenda anaunganisha salamu. Madha qara al-imam la yadri. Kwa hiyo swala aina hii kweli itakukataza kufanya machafu na maovu abadan. Kwa hiyo ili swala itoe tija yake inatakiwa iswaliwe kwa namna iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ujira huu mkubwa uliotajwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sehemu katika kumpa mwanadamu matarajio kwamba kwa hizi swala unazoswali hakika ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usidharau. Na tunatambua kwamba amali ya kwanza ambayo mja atakwenda kuhesabiwa kwayo yaum alqiyama as-sala. Fahadha yadullu ala makanati as-sala. Hadithi hii katika yale ambayo tunajifunza ni umuhimu wa swala fil Islam, mpaka amefikia kusema alayhi salatu wassalam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Tofauti kati yetu na ahadi iliyopo baina yetu na wale ambao si katika sisi ni hii swala jamani. Atakayeacha swala huyo tayari anakuwa amekufuru. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, nimemsikia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min rajulin muslimin, hakuna muislamu yoyote. Taban hapa ametajwa rajul, lakini hata mwanamke anaingia madamu ni muislamu. Ma min rajulin muslimin yamutu, hakuna muislamu yoyote atakayefariki, fayaqumu ala janazatihi, wakasimama kwenye jeneza lake kwa ajili ya kumswalia, 40 rajulan, watu wasiopungua 40, la yushrikuna billahi shay'a, wasifu wa hawa watu si washirikina, hamna mshirikina miongoni mwao. Na washirikina nafikiri swala ya jeneza kwao pia ni mwiko. Hizi swala za faradhi wanaswali kwa ajili ya mara nyingine kuficha ule ushirikina wao. Sasa kwenye swala ya jeneza mshirikina sidhani, sina mahusiano ya karibu hivyo na washirikina, lakini siamini kwamba wanaswalia maiti. La yushrikuna billahi shay'a, kaswaliwa mtu na watu 40 ambao katika sifa yao kuu hawamshirikishi Allah na chochote, si washirikina. Illa shafa'ahumullahu fi, isipokuwa Allah atawakubalia maombi yao kwa huyo maiti wanayemswalia. Kwa sababu tunaposwalia maiti katika yale tunayoomba, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, mpaka mwisho wa dua. Yani tunamuombea vitu vizuri sana, kiasi ya kwamba yuko sahaba mmoja aliwahi kuisikia hii dua Mtume akiiomba kumuombea mtu fulani aliyekuwa anamswalia, akasema fatamannaitu an akuna ana dhalika almayyit, mpaka nilitamani mimi kuwa ndo huyo maiti anayeombewa hii dua. Na nikamuonea wivu maiti kwa dua aliyoombewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa dua mfano wa hii ili zikubaliwe wakati tunamswalia maiti, basi wakipatikana hawa watu 40 ambao la yushirikuna billahi shay'a, Allah subhanahu wa ta'ala anatakabal maombi yao kumwombea ndugu yao katika iman. Hadithi ni katika muktadha ule ule wa kutupa matarajio kwamba tuendelee kufanya kheri, kwa sababu kufanya kwetu kheri huenda ikawa ni msaada kwa wale ambao tutawaswalia, lakini pia huyu ambaye amekufa naye anapewa matarajio kwamba huku nyuma wakipatikana watu hawa wasiomshirikisha Allah wakikuswalia, hakika watakachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakikubali. Hizi ni fursa za kheri ambazo Allah katufungulia kwamba jamani, ukikosa huku kuna huku, ukipitwa na huku Kuna hili. Qala an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi qubbatin nahwan min 40 faqala tardawna an takunu rubu'a ahli aljanna qulna na'am. Qala tardawna an takunu thulutha ahli aljanna qulna na'am. Qala walladhi nafsu Muhammadin biyadihi inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Allahu akbar. وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر. متفق عليه. Hadithi hii imebeba bishara kubwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huenda ikawa ndiyo hadithi ambayo tunahitimisha majlisi ya leo. Anasimulia al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa na Mtume alayhi salatu wasalam fi qubba, kwenye hema, na ilikuwa Mina, huko wako Mina. Mina ni katika maeneo ambayo mahujaji wanakwenda wanapokuwa katika kipindi cha hija, ni nje kidogo ya Maka mjini. Baada ya kutoka Mina wanaenda Arafat, wakitoka Arafat wanarudi Muzdalifa, kutoka Muzdalifa wanarudi Mina, Mina wanakuja Maka, wanamalizia malizia aliyobaki, alafu wanarudi Mina siku ya 12 au 13, shughuli inakuwa imeshakwisha ya haji, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo alqubba ni kinara, qubba ni kinara, lakini almuradu bidhalika ni ile hema waliokuwa wanamtengenezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kunna ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi qubbatin nahwa min 40, tulikuwa tumekaa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hema tukiwa takriban kama watu 40 hivi. Faqal, Bwana Mtume akasema, atardawna an takunu rubu'a ahli aljanna, je, umma wangu itawapendeza nyinyi kuwa ni robo ya wakazi wa peponi? Robo sio ndogo ukilinganisha na hao waliopita katika mitume na wafuasi wao, alafu sisi ummat Muhammad tuwe robo, hakika ni namba kubwa. Qulna na'am, masahaba anasema tukasema na'am ya Rasulullah. Qala tardawna an takunu thulutha ahli aljanna, je, mnaridhia kuwa theluthi ya watu wa peponi? Theluthi yani moja ya tatu, na robo ni moja ya nne. Kwa hiyo theluthi ni kubwa kuliko robo. Qulna na'am, tukasema ndio ya Rasulullah. Bali katika baadhi ya riwaya wanasema fakabbarna, tukapiga takbira kwa kufurahishwa na habari hii, Allahu akbar. Fadalla hadha ala anna al-insana yukabbiru inda al-farah wa huwa sunnah. Hii inaonyesha kwamba unapofikwa na furaha, kama kuna maneno unataka kuyasema ni kumkabir, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, sio yale mambo ya kizungu tena wow sijui wo sijui kitu gani. Sema Allahu akbar, hadha yadullu ala alfarah alladhi nazala bik. Na ukiona kitu cha kukushangaza usiseme du, sema subhanallah. Yani unashangaa huku unamtaja Allah unapata thawabu. Unafurahi kwa kusema Allahu akbar, unamtaja Allah unapata thawabu. Wa hakadha takunu hayatul muslim kulluha ibada. Na hivi ndivyo ambavyo maisha ya Muislamu yote yanaweza yakawa ibada. Taajubuhu ibada wa farahuhu ibada. Qulna na'am, tukasema ndio ya Rasulullah. Qala walladhi nafsu Muhammadin biyadi. Sasa kwa taarifa yenu na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, wa huwa Allah, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Allahu akbar. Mimi nataraji kwamba nyinyi umma wangu mtakuwa ni nusu ya wakazi wa peponi, nusu nzima ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiki ndio kilichopita. Na nusu ni nyingi kuliko thuluthi, nusu ni nyingi kuliko robo, robo yani. Qala wadhālika anna aljanna la yadkhuluha illa nafsun muslima, na hii ni kwa sababu peponi hataingia isipokuwa Muislamu. Sasa ukiangalia wanadamu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wapi ni wengi? Ha? Wama aktharu nnasi walau harasta ni mu'minin, waumini ni wachache kuliko wale wasiokuwa waumini. Wadhalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, na hii ni kwa sababu Peponi hataingia isipokuwa Muislamu. Wama antum fi ahli shirki, na nyinyi mkilinganishwa na washirikina, illa kasharati albayda fi jildi thawri alaswad, mfano wenu ni mfano wa nywele nyeupe kwenye ngozi ya ng'ombe mweusi. Yani ni sehemu ndogo katika watu. Yani mfano wa ng'ombe ambaye ni mweusi, alafu ukaona kuna unywele mmoja, unyayo mmoja ni mweusi, lakini zote zilizobakia katika nywele zake au manyoya yake ni meusi, kimoja tu ndio cheupe. Kwa ina maana hiki cheupe kimoja yani kinachukua nafasi ndogo sana, ndio mfano wenu. Qala au kasharati sauda, au unywele mweusi, fi jildi thawri al-ahmari, kwenye ngozi ya ng'ombe mwekundu. Bimaana nyinyi idadi yenu ni ndogo ukilinganisha na wengine. Hii inamaanisha kwamba watakaoingia motoni ni wengi zaidi kuliko watakaoingia peponi. Kuna ile bi'tha, kikundi inaitwa bi'thatun nar, ambapo itatoka amri siku ya kiyama waingizwe watu wa motoni, wapelekwe motoni. Watu watashangaa kwamba kuna atakayesalimika hapa, kwamba katika kila 1000 atatoka kiumbe mmoja. Bwana Mtume atawaambia msijali, kuna viumbe wanaitwa Yajuju wa Majuju, hawa ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo hao labda 999 watatoka kwao, alafu huyu mmoja atatoka kwenu ambaye ndiye wa peponi. Kwa hiyo hadithi kama ilivyo inatupa matumaini makubwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba peponi watakaokuwa wengi zaidi ni wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kiasi ya kwamba watachukua nusu nzima ya wakazi wa peponi, na hii nusu iliyobaki ndio itagawanywa kwa mitume na wafuasi wao katika wale mitume waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma maana hadha alkalam? Maana yake nafasi yetu peponi ni kubwa. Kwa hiyo tupambane na sisi kuwa katika wale ambao watapata hiyo nafasi fil janna. Lakini inatupa matarajio kwa haya haya vile vile kwamba msikate tamaa, mnayo nafasi peponi. Kilichobaki kwenu ni kupambana kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi al-yawma bihadha al-qadr wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ila dhalikum al-hin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho insha Allah taala tutaanzia kwenye hadithi nambari 432. Wabillahi tawfiq.